Unapojifunza hapa neno la Mungu, kinachokula sio wewe wa nje. Amen. Yaani wewe ugali ambao umekula saa 8 unazidi kupungua. Yaani hata kama nikihubiri mpaka saa 2 hapa, kile nitaanza tumboni, nitaanza, lakini yule jamaa wa ndani yeye azidi kuchanika, kunenepa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi kwa vitu vingapi? Viwili. Jambo la kwanza mkate, jambo la pili neno. Roho inakula neno, mwili unakula nini? Kwa hiyo hakuna namna ambayo utatenganisha urokole au Kristo na mkate. Ili Mkristo afanye kazi ya Mungu, lazima uwe. Yaani mimi msingenipa chakula leo hapa. Ehe. Ningesemaje? Nisingekuja kuhubiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Au labda kama nimeamua mwenyewe nifunge. Ila kama sijaamua nifunge, lazima mnipe chakula. Lazima nile. Msiponipa chakula nitawasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwili kula mkate. Kwa hiyo tulifundishwa kwamba usisumbukie utajiri, usisumbukie masuala ya hela hela. Hela ni dhambi. Hela si nifanye nini? Nisikilize, huwezi bila hela mkate haujiki kinywani. Ili upate mkate ni mpaka hela iwepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hata utie huruma kiasi gani? Huku kwa mnaga omba omba kule mjini kwetu omba omba ni nyingi sana. Hapo unakuta wamepanga foleni, yani watu kama 20 wamepanga foleni. Kila mmoja ameshika kachombo anaomba hela. Yule mtu ili umsaidie, huwezi kumsaidia maombi. Hapana. Lazima umpe nini? Chakula. Bwana asifiwe sana. Mimi nimejiwekea utaratibu kila mwezi, kila mwisho wa mwezi huwa ninakuaga na sadaka yangu, ninanuaga chakula wapelekeaga wale wa mtaani. Bwana asifiwe sana. Kila mwisho wa mwezi ndio utaratibu wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wale watu hawahitaji neno, wanahitaji chakula. Hawana mahali pa kulala, hawana ndugu wengine, hawana chakula kupata. Mwingine mguu umekatika, alipata ajali, hana mguu mmoja, hawezi kufanya kazi, mwingine mikono hana. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo mtu ili umsaidie neno, mpe hela akanunue chakula. Kwa hiyo huwezi kutenganisha Ukristo na hela, lazima tuwe na hela, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili tuonekane kwamba tuna umuhimu kwenye hii jamii iliyotuzunguka hapa, hatupaswi tu kuwasaidia maombi. Hapana. Kanisani kwetu Dar es Salaam, huko ninakoishi nyumbani kwa kakangu Bishop, pale amejenga, amechimba kisima. Amechimba kisima. Kila siku asubuhi familia nzima, yani mtaa wake mzima pale, mtaa mzima wanakuja, kila familia inachotaka ndoo tatu tatu kila siku za maji masafi ya kunywa. Haleluya. Yaani hapo haijalishi ni Waislamu wote bure wanachotaka kila siku bure. Lakini pale mwaka jana tumesaidia wamama, tuliwafundisha kushona bure kabisa. Tumekodi cherehani za kutosha, tukawaita wamama mtaani ambao hawana kazi za kufanya. So tukaleta walimu wa kuwafundisha kushona nguo, tukawafundisha watu zaidi ya 30 na mama. Tumewafundisha bure mpaka leo wana vituo vyao baada ya kumaliza mafunzo.